Tanzania na nje ya Tanzania. Sauti hii ni Mama Apostle PK kutoka House of Prayer Center, nyumba ya maombi iliyo Tabata Sigala, kituo cha Darajani. Tunakukaribisha sana kwenye maombi ya siku 40. Tunaye baba yetu Apostle PK, kuhani wa madhabahu hii, ambaye kila mwaka Mungu amefanya agano naye, tunafanya maombi ya siku 40 kwa ajili ya shukrani kwa Mungu, kwa ajili ya kumaliza mwaka na kuanza mwaka mwingine. Hakika tumemwona Mungu amefanya mambo makubwa. Ninakukaribisha wewe mahali ambapo upo, na Mungu anakwenda kufanya kitu. Maombi haya ya kila mwanamke, mwanaume, mtoto, kijana na aliye mzee, kabila na lika zote zote zote. Sikia nikwambie, unanisikia? Biblia inasema ya kwamba palikuwa na mwanamke na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu, aliitwa Bartimayo. Biblia inasema ya kwamba alikuwa hawezi kuona, lakini acha nikwambie, alikuwa na mtaji mmoja. Hata kama shetani alifunga macho yake, lakini alipewa neema. Alikuwa na mdomo, alikuwa na macho, alikuwa na mikono, hakuangalia ule udhaifu wa kipofu. Biblia inasema ya kwamba siku moja alisikia kelele, akauliza kuna nini? Biblia inasema akaambiwa ya kwamba yule Yesu mwana wa Daudi anapita. Akajiuliza, nitabebwa mpaka lini? Kwa sababu kuna watu walimbeba, kwa sababu kuna watu walimtoa mahali moja kwenda mahali pengine. Inawezekana mahali siku ile watu hawakuwepo, lakini akaelewa ya kwamba nina masikio nimesikia, nina mikono, nina miguu, tatizo langu ni kuona. Umebebwa na watu kwenye maisha, kwenye ndoa, kwenye biashara. Inawezekana tatizo lako kwenye maisha ni ndoa, inawezekana kwenye maisha yako ni kitu fulani, lakini acha nikwambie, sikia sauti hii ya kwamba tunayo maombi. Hebu inuka mahali ulipo, Yesu atakwenda kufanya miujiza. Ninawaamini sana kwa mafuta wa Mungu, baba yetu Apostle PK, lakini na wengine ambao wataungana pamoja na sisi. Ni maombi ya tofauti, upako wa ajabu, level nyingine na hatua nyingine, katika jina la Bwana wa majeshi. Natamani kumtia moyo mwanamke ambaye yuko mahali analia, yuko mahali anaomboleza, yuko mahali yuko kwenye shimo, amekata tamaa, hajui ni nani atakayemuinua. Njoo mwanamke, tunaweza.